Zainabu Rashidi, nimetokea mkoani Tanga Lushoto. Nimekuja Dar kutafuta maisha. Nimefikia kwa dada yangu, nimekuja kutafuta maisha. Pia kusema kweli, kufikia hapa nimefikia kwa dada yangu ambaye dada yangu alikuwa anajishughulisha na kazi za.
Labda dada yetu tuambie, wakati unatoka, utuambie safari yako ya kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, ulikuwa unajua Dar es Salaam unakuja kufanya kazi gani?
Hapana, sijajua, ila dada aliniambia atanitafutia kazi.
Labda baada ya hapo utataka kuniambia kutoka Tanga kuja Dar es Salaam, si ndio? Maisha uliyokuta anaishi dada yako ni maisha ambayo yalikuwa yana mazingira, yani mazingira yake yalikuwa yako vipi yani?
Kwa kweli nilipofika kwa dada niliona mazingira ya nyumbani kwake ni mazuri tu. Sema kazi alikuwa anaifanya ilikuwa sio kazi nzuri. Maana ni alikuwa anafanya kazi za usiku, waga anatoka hapa saa 5 anatoka, huwa anatoka anavaa nguo za ajabu. Kwa hiyo sikujua, sikutaka kumhoji sana kazi anayoifanya dada. Nikajua tu ni kazi tu.
Je, dada yako ushawahi muuliza kana kwamba siku moja ushawahi muuliza dada labda unafanya kazi gani na kwa nini kazi yako unafanya usiku tu?
Sikutaka kumhoji sana. Sikutaka kumhoji sana. Maana najua dada anafanya kazi. Yeye nikimuuliza waga ananiambiaga mimi nafanya kazi. Kwa kazi zangu za usiku mdogo wangu, hivyo tu.
Labda ulivyokuwa umefika Dar es Salaam, ni kazi gani ambayo alikutafutia dada yako na wewe ukaendelea kufanya hiyo kazi kiasi kwamba mpaka Dar es Salaam na wewe ukaamua uishi moja kwa moja kupitia hiyo kazi aliyokutafutia dada yako, labda ni kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya kujiuza. Ni kazi ambayo kanitafutia dada. Huwa analetea wanaume nyumbani. Ananiambia huyu mwanaume ishi naye leo, kanipatia hela ya kutosha. Kwa dada waga anatoka usiku, yeye ananiachia mwanaume nyumbani.
Labda yani hiyo ndio kazi uliokuwa umefikia aliyokuambia atakutafutia dada yako wakati umetoka Tanga kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio kazi aliyokuambia atakutafutia ndio hiyo. Na mwanzo wa hiyo kazi wakati wewe unaifanya ulionaje kwa mara ya kwanza wakati unafanya hiyo kazi ya kuuza, ulionaje mara yako ya kwanza hiyo kazi?
Kusema kweli, toka nilivyokuwa Tanga kuniambia kama kuna kazi ya kujiuza. Hapana, sikujua hilo. Pia hiyo kazi ina changamoto sana. Yaani kiufupi, yani sitaki kusikia tena, maana ni kazi ambayo inaumiza sana mwili.
Labda utataka kuniambia mpaka saizi, sawa, ulikuwa umetoka Tanga kuja Dar es Salaam na ulifikia kwa dada yako na dada yako akakushawishi ukaingia katika kazi ya ukaazi, sawa. Uliipokeaje wakati dada yako anakwambia bana, kwa sasa hivi wewe itabidi uwe unafanya hii kazi kutokana na mazingira ya hapa Dar es Salaam yalivyo? Uliipokeaje kwa mara ya kwanza? Ulikubali tu kirahisi rahisi kuanza hiyo biashara?
Sikuipenda, ila ilikuwa inanibidi sana nifanye kwa sababu ndo dada akaniambia na ndo kazi yake inamweka mjini.
Kiujumla hiyo kazi wakati anakwambia uliipokea kwa mikono miwili kabisa, si ndio?
Nilipokea sasa nifanyeje, maana ndo dadangu kaniambia na ndo ukiangalia ndo mwenyeji wangu hapa Dar. Hivyo tu.
Labda mpaka saizi hivi bado unaishi na dada yako, si ndio?
Ndio.
Ya wadau wa Umenyaga TV, bado tuko na dada yetu. Utakumbuka katika stori yake alikuwa ametoka Tanga amekuja Dar es Salaam na alifikia kwa dada yake. Alivyokuwa amefikia kwa dada yake, kutokana na hali ya ugumu wa maisha, mambo hapa na pale, dada yake huyu binti alikuwa amemwelekeza biashara ambayo kwa kawaida naweza nikasema ni biashara haramu, yani ni biashara ya kuuza mwili, kitu ambacho sio kizuri. Bado tuko na dada yetu hapa tunapiga naye story, bado tunaendelea na nafikiri mnakutana na changamoto nyingi sana katika hiyo biashara ambayo mnaifanya, sawa?
Labda utuambie labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye hiyo biashara. Mimi nafikiri hiyo ni biashara ambayo sio biashara nzuri. Naamini kabisa kuna changamoto nyingi sana ambazo mnakutana nazo kwenye hiyo biashara. Labda utuambie ni aina gani ya changamoto mnazokutana nazo kwenye hiyo biashara.
Ni changamoto nyingi sana, nyingi sana. Kwa sababu unaweza ukamkuta mwanaume anakuja mnaongea dau, maana waga tunaenda kwa yana muda bao moja 10,000, 5,000. So namkuta mwanaume tu shedi yana kashanipa 10,000, tunaingia nishamaliza, yani labda nishampa kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Ila pale pale anataka kuforce, ananitishia vitisho, usiponipa tena sijui nini. Yani ni changamoto nyingi sana.
Labda katika kukutishia, labda anakutishia kama kufanya nini, labda anakutishia nini labda?
Ananitishia kwamba ataniua, maana anasema bado hajaridhika, sijui nini, yani vitu kibao waga anaongea, wanaongea ongea. Sasa saa ingine inakuwa inanifanya mimi niendelee kumpa penzi.
Okay, labda ushafikiria labda kama siku moja utakuja kuacha hii biashara ambayo unaifanya?
Ndio.
Ushafikiria? Na unaamini kana kwamba siku moja utakuja kuitwa mama, si ndio?
Ndio.
Kama unaamini siku moja utakuja kuitwa mama na unaamini siku moja biashara hii utakuja kuiacha, labda ni kwa kipindi gani au ni kwa miaka gani unaweza ukaacha hii biashara? Kwa maana wanasema kazi na umri. Labda utakuja kuacha ukiwa na umri wa miaka gani labda, au bado wadau hawajatokea? Hebu tupe maelekezo kupitia hili.
Kusema kweli kazi hii mimi muda wote sasa tuna uwezo kuiacha. Pale nitakapopata kazi nzuri nitakayojisi itakaonistiri kama mtoto wa kike. Kwa hivyo.
Na umetuambia kana kwamba itakuja kufika siku moja kana kwamba hizi biashara au hizi kazi ambazo unazifanya utakuja utaziacha, si ndio? Labda sasa utuambie labda ili kuziacha huo umetimiza nini na nini labda ili kuachana na hizi biashara.
Mimi kuacha hii biashara ningependa nipate kazi ambayo itakonifanya mimi nitoke katika ile biashara ya kimwili, kwa nipate kazi yoyote hivyo yani. Pia alinishawishi nifanye kazi ya kujiuza mwili sana, na mimi niingie katika hilo kundi. Yaani da, kusema kweli inaniuma sana, maana da alinishawishi sana, nikaingia katika 18 zake, nikaingia nikafanya kazi hiyo. Ila kusema kweli hiyo kazi sio nzuri kwa, yani sio nzuri, yani sio nzuri kabisa, maana ni kazi ambayo inaweza ikalisababisha ikaletea madhara. Si yani nimeichoka, kifupi nimeichoka kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Tanzania wenzangu, yeyote mwenye kazi, mwenye biashara, kiukweli kazi ya kuuza mwili sio kazi nzuri. Kwa hiyo nilikuwa na shauri madada wenzangu, nilikuwa naomba hii kazi, yoyote anayefanya kazi yake achane nayo, maana sio kazi nzuri ya kuuza mwili. Mimi kama mwanamke mwenzenu, kama Mtanzania mwenzenu, nimeamua kuacha hii kazi sababu nimeshaichoka. Kwa hivyo ushauri wangu wa dada wote, yaani kwa dada mnaoniona hapo, naombeni muachie hii kazi, kazi ya kuuza mwili. Tafuteni kazi mfanye, tafuteni kazi ya halali, sio kazi ya kuuza mwili.
Ya, hii ni Umenyaga TV, tulikuwa tuko na dada yetu hapa tunapiga naye mastori kadha wa kadha kama ulivyoweza kusikia. Dada ametueleza alikuwa ametoka Tanga akaja Dar es Salaam. Dar es Salaam alikutana na alifikia kwa dada yake, na dada yake akamfundisha biashara ambazo sio biashara nzuri, biashara za kuuza mwili. Ndio tulikuwa tunapiga naye story hapa dada yetu. Basi usisahau pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. End of the day peane michongo, au sio?
Unyama mwingi, usamaki kidogo. Hala.